Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu sana kijiweni, sehemu ambapo mimi pamoja na mashabiki huwa tunakutana na kuzungumza la kimichezo tu. Ela Kapitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Kule tambulika kama mkemia_TZA. Unaweza kunifollow na mimi nikakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kule sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika ukurasa wetu wa YouTube. Napo pia tunatambulika kama Adventure247 Media. Usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare kwa sababu itakuwa njia rahisi sana kukutanisha wewe pamoja na sisi ambao tupo kijiweni hapo. Vile vile usahau kuacha comment yako kule kwa mjadala ambao tumeweka hapa mezani. Maana hata kibovu hapa Puma naye amekuja kukikita hapa. Mada ambayo tuko nayo mezani ni kuhusiana na siku ya Jumapili kuna mitanange ambayo ipo ndani ya nchi lakini vile vile nje ya nchi, kwa maana wawakilishi wa michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho robo finali mzunguko wa hatua ya pili baada ya kwa Mkapa Orlando kuchapwa bao 1-0 na mnyama Simba. Simba anasafiri kuelekea Soweto, South Africa kwenda kutetea matokeo yake. Je, tunamuona akienda nusu finali au safari itakuwa imeishia hapo? Lakini vile vile hapa kwa Mkapa, Yanga Afrika ambaye anaongoza ligi au tunaweza kusema kwamba kinara mpaka muda huu, naye vile vile anajaribu kutetea kutofungwa katika ligi kuu soka Tanzania bara akitupa dhidi ya Namungo, watoto kutoka Lindi hao. Tunaona ni mchezo wa aina gani? Tutaenda kuizungumzia kwa ufasaha kabisa. Niko mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga, wao wataelezea mechi zao ambazo zinaenda kuwakabili hapo Jumapili. Ele Kapitano hapa,
Kwa jina naitwa Musa Mtianga, mwenyekiti wa kijiwe cha Tangibovu Pickup.
nikaribishe hapa.
Karibu sana.
Yanga Afrika yuko hapo Lupaso kwa Mkapa anakipiga dhidi ya Namungo. Hujawahi kuonja ushindi wa dhidi ya Namungo tangu imepanda daraja au tangu tumeweza kuitambua Namungo?
Ndio.
Hujawahi kupata ushindi.
Ndio.
Unaona ukienda kupata ushindi dhidi ya Namungo hapo Lupaso?
Na uhakika 100% kupata ushindi kwanza, na yani na uhakika mkubwa kutokana na timu yangu mimi haijawahi kufungwa toka tuanze kwa msimu huu. Sawa? Nikiangalia pale kwa jinsi tulivyo mpaka sasa hivi wachezaji wenyewe wana hali, wana morali, wana kila kitu. Kwa hiyo sioni sababu yoyote kwamba ya hiyo mechi kutushinda. Hata ikitushinda kwa plani, ule uzoefu tulionao naamini kabisa kwamba ule uzoefu wa ushindi, yani unajua ushindi unakuletea uzoefu fulani.
Uzoefu gani sasa huo? Unasogeza
Sawa, unaposhinda unakuwa na uzoefu fulani kwamba kila mechi, yani hata kama hii mechi mnaona kabisa tumekamatwa, lakini ukiangalia tu kwamba hapa tufanye nini ili tupate, yani nyinyi mna focus ushindi tu kwamba pale lazima tupate ushindi, iwe kwa mkono iwe kwa nini, lazima tupate ushindi. Kwa hiyo wale watakufa Lupaso, kivyovyote Lupaso wanakufa.
Kwa hiyo kivyo vyote, yani nyinyi kivyo vyote ushindi utapatikana. Mtani wako yuko South Africa kule. Unaona akisogea kwenye hatua ya nusu finali?
Mchezo wa mpira kwa sababu yani mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Mbona mpata kigugumizi?
Inawezekana wale jamaa wakafanya makosa kama wale yafanya wakawaadhibu, sawa. Lakini ukiipa asilimia, mimi naipa kama 40% tu Simba ya ushindi wao.
Kupenya.
Yeah.
Sio kushinda, kupenya kuelekea hatua ya nusu finali.
Kupenya asilimia 40. Yeah.
Umemsikia mtani wako vizuri, anasema kwamba kwa Namungo yeye kama chai na mkate vile.
Ndio.
Ikimshinda kwa mkate atatia kwenye maji.
Ndio.
Ikimshinda kwenye maji atatia Blue Band kidogo, atailainisha yani. Mambo ataenda vizuri.
Ilainike kidogo, ilainike kidogo.
Wewe kule Soweto, South Africa, Orlando, unaenda kupenya kwenda nusu finali?
Naam. Naam. Ndio. Bwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu alionemesha neema kubwa kubwa na mwenye kunemesha neema kubwa kubwa. Kitu tunachoomba sisi mashabiki wa Simba ni kuomba dua zaidi. Ndio kitu cha kwanza. Manake bila dua huwezi ukafanya kitu. Kwanza lazima umtangulize Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila jambo. Kule South Africa sisi kule tunaenda kule kwa ajili ya ushindi. Kwa sababu mtu ukienda vitani hakuna mtu ambaye anasema kwamba napigwa. Kwa hiyo sisi kule tunaenda kwa ajili ya ushindi tu, hakuna jambo lingine.
Na ushindi unapatikana.
Ndio hiyo tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini mmeonekana kuingia shaka kuanza kuandika barua kwamba mnahitaji ulinzi kutoka huko South Africa, sijui labda mapokezi atakuwaje. Mmeanza kuingia hofu.
Hatujaingia hofu, wao wenyewe ndio ambao wamekuwa na hofu. Hofu wao ambao wameingia nayo ni kocha wao. Yaani wao hawataki kufungwa. Sasa kama hawataki kufungwa, mpira una matokeo matatu. Unaona hiyo? Sasa sio wewe ukiingia uwanjani unajifanya tu kwamba wewe unataka kushinda tu, unataka kushinda. Wewe wao wanalalamika kwamba hilo sio penalty. Kwa hiyo ina maana yule refa, ina maana yeye hana akili.
Kuna VAR pale. Kwa hiyo wale ambao wameleta VAR pale
Wanasema VAR haikuwepo, haikuwashwa.
Haikuwashwa kwa nini sasa?
Yaani si ndio hivyo mambo na
Kwa hiyo Simba yeye ndo anawasha ile VAR au?
Yaani si ndio hujuma za yaani mwenyewe akwambia hujuma hizo zilikuwa hujuma.
Hujuma gani sasa? Hujuma gani sasa Hiyo sio kweli, hiyo wanajitetea tu.
Ndio hizo VAR haijawashwa?
Kwa hiyo hao wameingia baridi tu hao.
Kwa hiyo wewe unaona kabisa unaenda hatua nusu finali.
Kule yani tumuombe Allah tu. Kule tumuombe Mwenyezi Mungu.
Mtani wako yuko hapo Lupaso. Kipindi wewe unawasha kule, yeye atakuwa anawasha Lupaso hapo. Kwa Mkapa.
Ndio.
Umemwachia kombe?
Mambo ya kombe sasa hayo ni matokeo. Ni matokeo.
Mbona sauti imeshuka?
Sisi sasa hivi nguvu zetu zaidi kubwa tunaelekeza huko kimataifa. Mambo ya kombe si bado ligi bado ipo. Watu wanaendelea kupambana.
Kwa unaweza ukatoka kule ukarudi kuna ukamkuta mtani na ukaendelea kama kawaida.
Ndio maana yake akaitwa mnyama. Mnyama ule yani chochote kitakachokaa mbele yake yeye anang'ata tu. Hajali kwamba huyu ni nani wala ni nani, yeye anapalula tu.
Kwa hiyo neno la mwisho, South Africa kule ni ushindi tu.
Kule ni ushindi tu, wameshaingia baridi wao wenyewe.
Nitarudi kwako tena.
Babla yuko kule ameshaweka mambo yote. Unaona kule hatuna shida na yule dada. Ameshaweka yani kila kitu kiko sawa. Ndio maana mpaka yani balozi wa kule amewambia kwamba yani nyinyi msiwe na wasiwasi. Nyinyi njooni huku kama mko nyumbani. Kule yani mashabiki kule wa kule wanatusubiria kwa hamu. Sisi hatuna shida. Tuko vizuri.
Njia nyeupe.
Njia nyeupe.
Mimi nitarudi kwako tena.
Inshallah.
Ndugu yako hapa anasema kwamba ushindi mweupe tu. Yaani South Africa ni kama Tanzania, ni kama Lupaso tu yani. Yaani mkiamua kushinda mnashinda, mkiamua kufungwa ni vitu kama hivyo yani.
Kweli.
Unaungana na maneno yake?
Mimi naungana maneno yake, tuombe Mwenyezi Mungu. Ile mechi itakuwa ni ngumu. Kwa sababu wale jamaa ni wazuri. Kwanza ni wazuri. Na Simba vile vile ni wazuri, sio wabaya. Lakini Simba anaenda kucheza ule mchezo akiwa na
Sogeza.
Anaenda kucheza ule mchezo akiwa anajua kitu anachoenda kufanya pale South Africa. Simba anaenda pale kwa morali wote ule na nguvu zote. Ulishawahi kuona Pascal ambao toka umuone Pascal Wawa? Ulishawahi kumuona Pascal Wawa akacheza mpira aliocheza juzi?
Kwa maana ya alivyocheza dhidi ya Orlando? Shamshuhudia kwenye mechi za kimataifa nyingine.
Miaka mitatu iliyopita. Wa viongozi wa Simba nadhani Pascal Wawa alikuwa na tetesi kama atamwacha. Kwa mechi waliocheza juzi, sidhani kama ataachwa tena.
Yaani moto umeamka tena.
Moto CAF amepewa mchezaji, alikuwa toka Simba ametoka wachezaji watatu CAF. Pascal Wawa, Inonga na wako watatu na nani? Pascal Wawa yupo. Pascal Wawa, Inonga na Kapombe.
Wameingia kwenye kikosi.
Wametajwa kwenye kikosi. Yes.
Kwa hiyo unaona njia nyeupe kabisa. Bongo vipi huku ligi kuu soka Tanzania bara ni kama amemwachia mtani aendelee na kuwakimbizeni?
Ile ni baskeli ya miti.
Kwa pointi 10?
Baskeli ya miti. Tulikuwa pointi 18 mwaka jana. Wakasema tuletee blanketi huku juu juu mvua ina baridi. Tukaletea blanketi. Wakalala, tukaja tukapita. Wakija Wakashuka tuko Dodoma, tumeshafika Dodoma.
Mkachukua ndoo.
Kuna kucha vipi? Tutashinda, tutashinda, tutashinda mpaka leo. Kwa hiyo tumeshawazoea wale pale.
Kwa hiyo huku mnaweza mkampiga Orlando na mkarudi huku na mkatetea kombe lenu kama kawaida.
Ile mechi hatuiwazi. Ile mechi ya mtani hatuiwazi.
Au kwa mtani umefika mbali, yani mimi nazungumzia Orlando huku mnampiga na huku mkirudi huku ubingwa ni upo kama kawaida.
Orlando. Ubingwa wa Simba upo.
Wewe unaamini hilo swala?
Nakuhakikishia, yaani ubingwa upo.
Unatuhakikishia?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mkemia.
Nitakupigia kwenye, nitakutafuta kwenye simu yangu. Ubingwa wa Simba upo. Ukija hapa niulize mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Yes.
Bwana mimi nikifika hapa nitamtafuta Emmanuel, nitamuuliza bwana ubingwa wa Simba upo au upo?
Na uhakika tunachoenda kufanya kule tumejiamini, tumejiandaa. Yaani tuna uhakika kwamba tunaenda kule kufanya ambayo wanayanga hawaamini.
Kwa nini wanayanga hawaamini?
Si unajua wale tushazoea kuwabeba, miaka yote tunawabeba.
Ila sasa hivi
Alafu wanachana mbeleko, wanabeba alafu wanachana mbeleko. Uone kama jinsi walivyokuwa tu ajabu. Tunashangaa kitu kimoja, wanaweza kuwapokea, lakini mbona wakati wa kuwarudisha hawarudishi?
Na simu naibia.
Wangekuwa wanawarudisha kwa sababu wanawapokea vizuri.
Na simu
Unapompokea mgeni, sharti tumsindikize, umuoneshe na njia, bwana panda basi ili usipotee. Lakini wenzetu wanawapokea, lakini siku ya kuwasindikiza, wasindikize wanawaacha. Tunaomba kiwa wanapokea wageni wawakarimu vizuri na kuwarudisha, wawarudishe, wasiwacha kaudi peke yao, wanaweza wakapotea.
Wanataka wakupokee wewe kipindi unatoka Orlando kule.
Sitaki, sina haja nao kwa sababu wanaishi kwa majungu. Wanaishi kwa ukalili.
Kwa hiyo hutaki Lakini
Mimi sitaki wanipokee. hapa Tanzania kuwapokea wageni tu basi.
Hapa Tanzania yeye ndo anaongoza ligi, yeye kinara.
Mtoto mdogo yule, mtoto mdogo kawaida analala na halali na hela.
Bwana. Kwa hiyo unataka kusema ubingwa utachukua na ligi kuu.
Mtoto analala na halali na hela hata siku moja. Zungumza mtoto hela iko wapi? Mnamuuliza mtoto umejisaidia, unamfungua enda kumuosha.
Bwana maneno hayo.
Mimi ndo nakwambia Wewe njoo tuuliza.
Mimi nitauliza hapa tangi bovu tena.
Uliza Kioma mwenyewe atakwambia yupo hapa.
Kwamba ana uhakika Simba atachukua ubingwa tena.
Mimi nakwambia hivyo, mtoto analala na bwana hawezi kulala na hela hata siku moja.
Bwana unasikia lakini huko maneno haya wa Yanga Afrika bwana unasikia maneno lakini huko
kawaida yao tushazoea.
Anasema kwamba zile point 10 ni mchekea tu ambazo akitoka kule kumbamiza Orlando Pirates, kwa sababu anaamini anaenda kumbamiza Orlando Pirates kwake kule.
Goli ngapi anakubamiza?
Bwana unapiga bao ngapi Orlando kule? Haijalishi. Anasema haijalishi, yeye anapita na nusu finali.
Tushazoea.
Akitoka kule Akitoka kule akirudi anakukuta huko kwa Mkapa umetulia.
5 6 mnapigwa.
Anakupiga za kutosha. Sawa? Akimaliza pale wewe ndio unapoanzia kupoteza hapo sasa. Yeye anapiga mdogo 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 mdogo, anakaa juu. Anapiga mdogo mdogo yani.
Kama ile.
Umemaanisha nini sasa? Anapiga mdogo mdogo. Anaenda juu. Wewe unaweza kumzuia mnyama na misharubu yake akiwa kasharudi tayari kutoka huko South Africa?
Kwani kwa Simba kumfunga Yanga ni ndoto. Kwa kikosi chetu sasa hivi kipana. Hata kikosi cha pili kichukua kikosi cha pili tuacheze na wazee wale pale wale, hamna kitu.
Yaani wewe kikosi chako cha pili
Cha pili kile kina Mkane wale. Tuwapeleke tuwacheze pale, hamna kitu kule.
Kina Kabwili.
Yaani hamna kitu kabisa pale pale, yaani zero tu. Wewe tuombe Mungu tarehe 24 Jumapili wanapigwa goli 4.
Tarehe 24.
Tarehe 24 wanapigwa goli 4.
Hebu subiri kwanza. Unaongea hivyo kweli uko unajua kama kuna watu hapa?
Na hakika.
Goli?
Goli 4.
Hiyo tarehe 30.
Tarehe 24.
Tarehe kule nifikiri Yanga ndo amfunge Simba.
Tarehe 24 kwa goli 4 kwa napigwa. Watu Jumatatu wakawapokea ndugu zao kule kwa mbwembwe zote. Tarehe 30 mwezi Jumapili. Sisi hatupigi goli nyingi, sisi ndio 2-1.
Umaliza.
Tunamaliza tayari, biashara imeisha tayari.
Kwa hiyo unamwona kule Simba anaenda kutolewa na Orlando.
Mapema tena.
Kwa pila ile aliyopiga kwa Mkapa pale.
Mpira gani ule?
Mpira kubwa ile paka linamwagika.
Ile mpira mwagika penalty ile ya kubebwa ile. Wewe Viara, wewe unaangalia mpira unaangalia Uingereza, ligi kuu ya Uingereza. Viara ipo vile?
Viara si ilikuwa pale uwanjani.
Uliona mara ngapi pale? Uliona?
Mimi niliona VAR ilifungwa.
Kuna refa alienda pale kuangalia.
Kuna tukio gani lilitokea?
Basi kumbe ndio maana mpira wafuatilie. Shida unajua shida wa Simba. Wakiamka asubuhi mpira wao ni Simba. Ukimuuliza hata mmoja wapo timu ya Uingereza anaijua, hamna hata mmoja. Kwa hiyo afuatilie ajue mpira duniani uko vipi.
Kwa hiyo ni Simba.
Simba tukiamka. Bwana, mimi nakwambia wewe njoo Jumatatu hapa. Bila vocha utapata. Hawa jamaa anatoka goli 4.
Wanatoka.
Goli 4.
Wewe Jumapili zidi ya Namungo inakuwaje? Wewe Jumapili zidi ya Namungo.
Namungo? Babu. Yaani unauza mpira kitabu? Namungo wale sio wanashaanza kutoa draw wale. Njoo kwa Mkapa pale goli hizi.
Sio draw alikufunga juzi kabebwa.
Goli 2.
Goli 2.
Jamaa msikia nakwambia huko.
Kaida yake.
Juzi ulipigwa
Nataka wajibu kwanza. Tulibebwa na nani tulibebwa?
Namungo alikufunga.
Mwacheni aongee kwanza.
Ni mahojiano, ni mahojiano.
Tulibebwa na nani?
Namungo alikufunga pale kwake. Ukabebwa kwa penalti ya kwa sababu yule kocha kafungiwa mpaka yule kocha yupo.
Sawa, ni historia yenu ligi kuu. Sikiliza basi ligi kuu hii hapa hii. Timu ambayo inaongoza kwa penalti mpaka leo Simba wana penalti 8.
Timu nzuri.
Timu nzuri hizo Sasa forward gani hapa?
Inafanywa faulu.
Wewe forward yako na goli ngapi?
Na maforward
Forward kama mzuri na goli ngapi?
Wenye akili
Wana goli ngapi? Wana goli ngapi forward?
Kwa hiyo Namungo kwa Mkapa hatachomoka. Hatachomoka.
Wewe
Na kule South Africa niambie.
Njoo Jumapili. Kesho kutwa, Jumamosi kesho kutwa. Angalia kwanza watu wanaangalia mpira burudani kushinda Jumapili. Kwa Jumapili watu wafuatilie.
Watu wafuatilie.
Hawafuatilie. Watu wa Tanzania wengi wakiamka wanafikiria Mayele tu.
Kwa nini Mayele?
Ndio forward bora.
Umesikia ndugu zako walivyokuwa wanatamba hapa?
Nimewasikia vizuri.
Wanasema kwamba wanarudi kule South Africa, wanakuja wanakuta umetulia hapa, wanakupiga nyingi za kutosha, japo ndugu yako katoka hapa kajitetea, anasema kwamba Simba anaweza kapigwa bao 4 kule na Orlando, sijui na mambo gani. Wewe utatoboa kweli hapa na Namungo? Yaani mimi wasiwasi wangu wewe ni Namungo hapa.
Mimi na Namungo natoboa. Hiyo na Namungo kwa Tanzania mimi bwana bila kukuficha sioni timu ya kuweza kunifunga.
Ila kwa Afrika huko ndo unapokuwa unashindwa.
Ila kwa Afrika kidogo inabidi tu Simba bwana niwape hongera yao.
Umewapa hongera yao.
Nimewapa hongera yao.
Bwana Simba amepewa hongera yenu bwana. Hata makofi hamna.
Huyo ni sometime akili zinarudi na kutoka. Akili zinarudi na kutoka. Yaani kama network.
Kwenye uhalisia wa jambo, kwenye uhalisia wa jambo, tukirudi kwenye mpira. Ila hawa mimi naona hawajielewi na mpira hawajui.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu huwezi kutamka kwamba mimi naenda kumfunga. Wewe kitu gani ulichomfungia hapa yeye akakushindwa kukufunga? Mpaka wewe utambe kwamba bwana mimi nakuja kunini?
Penalti imepatikana? Penalti imepatikana.
Penalti katika mchezo wa mpira ni option ya mwisho sana. Sawa? Ni ambaye mtu haitegemei. Kwa hiyo umeshindwa dakika ile ya kupossession mpaka ufunge uje kutegemea penalti kweli?
Kitu ambacho hakiwezekani.
Labda asingemkata.
Naomba nimsikize Faza, naomba nimsikize Faza kidogo.
Mpira ni matokeo.
Faza na Orlando. Sawa? Na Orlando kule. Umeshinda bao moja hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Unasonga nusu finali?
Tunasonga.
Unasonga kupitia njia gani?
Tushaingiza mguu mmoja ndani. Ina maana kwamba wale wachezaji washakuwa na hali ya moyo kwamba kumbe hiki kitu kinawezekana. Unaona, kwa hiyo hali ile na moyo ule watakaoenda nao kule, ina maana kwamba shughuli Orlando anayo pamoja wako kwao.
Kwa Orlando shughuli anayo.
Shughuli anayo.
Huko Tanzania ubingwa umwachia Yanga Afrika.
Umesikia bwana? Marathon ni mbio za kukimbizana. Na mtu anahesabiwa bingwa pale ambapo anapomaliza ule mstari wa mwisho unakata na namna ambayo ndio bingwa. Lakini wewe ubingwa uko Morogoro, wewe uko Mlandizi, unasemaje uko bingwa? Na unatakiwa ufike Morogoro.
Si alama 10 kakuzidi wewe, kakuacha huko juu kabisa.
Huo ni mpira.
Yaani kakuacha da yuko Mlandizi kule.
Yuko Mlandizi.
Utampata vipi sasa? Si anaweza katembea tu huko anatembea, anakimbia, anatembea na akafika Morogoro wa kwanza kabla.
Sio mwanzo. Miaka ya nyuma ilikuwa ni hivyo.
Wanasema msikalili sasa hivi.
Sisi Yanga Afrika hatupi shida. Umesikia bwana? Wao wakae wakijua kwamba safari wanafurahia ngoma mwana na nima, lakini mwisho wa siku sisi ndio tunachukua mwali.
Bwana, maneno hayo.
Sisi ndio tunachukua mwali.
Maneno natupa hapa.
Na utakuja sio kutaniambia.
Sisi tunaenda kuoa.
Kwa ubingwa lazima.
Ubingwa si
Orlando kule anakufa na ubingwa huko lazima kama kawaida.
Sisi tunacheza mpira kwa mipango. Hatuchezi mpira ule kukimbia kimbia. Watu wamekaa kule jukwani, oh Mayele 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 anacheza peke yake Yanga Afrika.
Kwa nini Mayele tu?
Kwa nini Mayele tu? Na pale anapotaitiwa Mayele hawapati nani?
Hawapati nafasi.
Hawapati nafasi. Tia maji hapa mechi na goli. Leta goli hapa. Unaona bwana? Wamemtaiti, yeye anazungumzia kwamba penalti sio goli na nini? Matokeo yake wao wamekuja kupata zile pointi ngapi kwa penalti?
Wameenda
Wameingia nusu finali Federation ya nani Azam kwa penalti. Unaona bwana?
Wanasema goli letu la Orlando wanasema sio
Sasa penalti.
Alafu nyinyi na Orlando wanasema nani?
Hawa wanakwambia kwa maji hawa.
Orlando nani bwana? Kapigwa mtu mwenye mpira wake Afrika hapa, anacheza mpaka dunia.
Sasa
Ahali huyo.
Ahali.
Kapigwa
Kapigwa hapa wapo. Unaona? Tukaenda kule. Ngangari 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 katupiga moja sawa. Sasa kama ingekuwa pale ndio mtoano pale sasa tunapiga penalti kama alivyotolewa nani? Zamalek. Hawa hawajui hawa.
Ndio mzee wetu hapa kijiwe hapa.
Bwana, watu wa Yanga mbona kama mmejificha
Na sisi ndio tabia yetu kwa sababu gani?
Bwana Yasi mtu wa Yanga unayo?
Wale wale.
Bwana, una maneno unasikia lakini sio yangu.
Angalia huku.
Ameingia baridi. Ameingia baridi.
Kashaingia baridi.
Wewe ameingia baridi kwa hiyo.
Kashaingia baridi.
Kwa hiyo amekimbia yule.
Kakubali. Amekubali mziki.
Hiki kijiwe watu wengi ni mashabiki wengi ni wa timu gani?
Wengi wa Simba, hapo wengi wa Simba.
Mwenyekiti sasa lakini.
Angalia mtu anaongea mgongoni mwako hapa umuone. Kuna mtu anaongea kwenye mgongo wako.
Anakimbia mic alafu anasema
Kuna mtu anaongea kwenye mgongo wako wapi?
Njoo ongea kwanza nani? Njoo toka mgongoni.
Nauliza swali tena, nauliza swali tena. Nauliza swali tena, sikiza vizuri. Mashabiki wa timu gani hapa ni wengi?
Wanyama.
Hamna mnyama.
Kwa mnyama ni wengi.
Siaulize wako wangapi hapa sasa hivi?
Bwana, mnyama wako wangapi hapa? Hapo mnyama, hapa mnyama,
Hapa mnyama, hapa mnyama, hapa mnyama. Moja.
Mnyama kule.
Mnyama.
Huyo mwingine huyo hapo.
Yanga wako watatu tu.
Bwana, Yanga Mbona mnakimbia
wapi hawapo?
Kwa hapa sasa hivi tulipo wako sahihi kusema kwamba wao wako wengi.
kijiwe?
Lakini kama unatukuta kweli hapa, ndio lishapigwa hilo game lenyewe asubuhi, ndio umekuja hapa umetukuta kweli. Hao wenyewe kwanza waongei. Umeona? Tuko sisi watupu. Ila saa hizi kila mmoja kenda kwenye shughuli zake.
Kila mtu kwenye shughuli zake.
Umeona? Kwa hiyo wao wamejipanga kwa sababu wanajua, kwa sababu taarifa zilikuja.
Mzee wangu anataka kusema kitu gani?
Mimi nataka kuambia. Hizi taarifa zimekuja toka juzi hapa.
Nikusikie.
Unasikia bwana? Yanga Afrika wanajua leo tuna mdahalo.
Sogeza, sogeza.
Unaona bwana kwamba watakuja watu hapa, unaona wa michezo watakuja kuleta kutengeneza mdahalo. Ndio bwana? Ili watu wazungumzie Jinsi wana michezo.
Michezo.
Unaona? Lakini leo Yanga Afrika wamekimbia hapa.
Wameingia baridi.
Wameingia baridi. Inapofikia pointi ya msingi Yanga Afrika waoni. Sasa wao kuondoka Zizia dakika baada ya dakika 10 njoo hapo utaona watu wanaanza kupiga kelele hapa.
Watakuja hapa.
Aliyekuwa tuko garage.
Orlando Pirates anatoka na mnaenda nusu finali.
Mnaenda nusu finali.
Hilo halina ubishi.
Hilo halina ubishi. Shughuli imeisha.
Kwa tuaminie hivyo.
Wewe amini hivyo.
Mzee, mimi nitarudi tena ujue hapa.
Watu tunataka tuione tena hapa finali, nusu finali inachezwa hapa na vile ndani ya VRA.
Ikija hapa ndani.
Hapa ije hapa.
Bwana mimi nimalize basi. Bwana, nilikuwa maeneo ya Tanki Bovu hapa na umetoka kusikiza vizuri kabisa wadau wa Simba pamoja na wa Yanga kuelekea katika mechi zao za weekend hapo. Yanga atakuwa dimbani dhidi ya Namungo pale Lupaso, lakini Simba atasafiri kwenda Soweto South Africa kwenda kukipiga na Orlando Pirates. Kumbuka kwamba mchezo wa kwanza ulipigwa kwa Mkapa na Simba akaibuka kwa bao 1-0, bao la penalty la Shomari Kapombe ndio ambalo liliwatanguliza mguu mmoja Simba kuelekea hatua ya nusu finali. Je, wataenda nusu finali au ndo safari itaishia hapo South Africa, watarudi kuja kupambana kwenye ligi? Yanga Afrika nao vile vile wanaongoza kwa alama 10 juu dhidi ya mtani wao Simba Sports. Je, anaenda kuchukua ubingwa au kama mzee wangu hapa alivyosema kwamba bado yuko Mlandizi na anaelekea Morogoro, kwa hiyo asipige hesabu za ubingwa. Alikapitano hapa anauza bora kabisa kwa ikotokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram kule na kama mkemia_tza, ni follow and follow back, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kule tutatambulika kama Adventure247 TV. Bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kutoka hapa maeneo ya Tanki Bovu mpaka wakati mwingine, chao.
Tumpongeze kwa makofi.